First saizi kuna advocacy yenye inaendelea ya mambo ya climatic change and all that. First, climate kwa watu wenye wako na albinism, either wakati kuko na baridi sana ama wakati kuko na joto sana, especially kwa jua, huwa inatu affect ngozi yetu. So that is one of the things zenye zinafaa kuaddressiwa on how people with albinism should be cared for wakati kuko na jua sana, whatever that they need for them to be safe, because cancer is, tuseme, ni one of the disastrous things zenye zinaweza tuhappenia kwa maisha yetu. Na wakati pia kuko na baridi, venye wanastahili kutunza ngozi zao. And then number two ni talent. Personally, mimi ni mwimbaji, I do sing. So as mimi nilikuwa raised na my talent ikakuwa nurtured kutoka wakati niko mdogo, ili ni create a good opportunity kufanya self esteem yangu grow. So I would like pia watoto wadogo wenye wako na talanta mbalimbali pia wao wako nurtured kutoka wakati wako wadogo, na pia for them to get proper schooling venye inastahili, because I believe wakati mtoto ako mdogo asipopata watu wenye wana mentor akiwa mdogo na kupata the correct guides, inafanya mtoto ana grow esteem yake ikiwa chini zaidi. So by the time ana grow up, kujirealize on the opportunities that anaweza fanya in life inakuwa ngumu. So nurturing them wapate schooling yenye inastahili na their talents to be nurtured among others.
Na kama nilivyosema pale awali, katika Kilifi ulemavu wa ngozi ni namba 4 katika Kenya mzima, na katika walemavu wote Kilifi County wako asilimia 25. Na serikali ya county imetia mkazo kwa upande wa department yangu ku create awareness, kuenda mpaka kwenye ward na kuhakikisha kwamba wamesajiliwa. Na mbili, vile alivyosema Mheshimiwa Alina JB Kilimo kwamba katika mahospitali yetu pia kwamba madaktari wameelimishwa, wamefundishwa, na ni kweli nitasema kwamba zile sunscreen lotion ziko available na wanapata free of charge, na tunatia mkazo kwa familia kama department, mimi tunaendelea kuhamasisha wananchi huko kwa village kwamba wawatambue hawa watoto na kuwapeleka na kuwapatia fursa ya kusoma kama wale watoto wengine na wasiwekwe nyuma, kwa sababu mkazo wetu wa leo ama kauli mbiu ya leo ni kwamba tunasema let's be united and make one voice. Umoja ni nguvu, ndio tusikike. Hiyo ndio kauli mbiu ya leo, na kwa hivyo tunasema tunawasikiza wananchi wetu, na nafikiri katika Kilifi County hatujawabagua katika employment opportunity. Mta agree na mimi kwamba wako katika makazi, ukienda katika maofisi na pia katika upeanaji wa kazi tenda wanapewa. Tuko na kipao cha representing disability, kazi kama hizo wanapata, na nitasema nafikiri County Government of Kilifi imejitahidi kwa upande huo.
Leo kama siku ya albinism duniani, nataka nichanganye wao pamoja na walemavu wote kwa jumla. Kuna matatizo na changamoto chungu nzima, kuanzia mazingira, shule, makanisani, institutions zote kwa jumla kuna changamoto, na vile ambavyo wanaonekana walemavu wanatengwa, kina mama wana matatizo, hata inapofikia wakati wa kulipiwa karo pia ni issue. Sasa nimekaa nikizungumza na vijana na kina mama na hao walemavu wenyewe, japo mimi sipendi kusema ati ni walemavu as such, wana uwezo, tena uwezo mkubwa zaidi. Hasa mimi ningetaka kuwaomba mawaidha haya natoa kuwa hawa tutakana tuchanganyane katika shughuli zetu zote. Alafu nikiongea kama mwalimu, mbali na uongozi wa kina mama, nikiongea kama walimu, tusidhalalishe hawa watoto, tusiwape punishments ambao haziwafai hawa watoto, tujiunge. Na mapenzi yangu mimi hii Kilifi County ni kuwa tutawachanganya ndani ya elimu pamoja na wengine, wasitengwe. The minute tunawatenga tunaweka kando, inakuwa tatizo, wanajiona wao ni watu tofauti. Hata tukawapa vitu vizuri kiasi gani, lakini wako kando, watajiona wao ni watu tofauti.